Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu na hapa ni nyumbani kwa ndugu yetu Adolfu ambaye yeye ana changamoto hii ya VVU na tunaenda kuongea naye mengi kuhusiana na simulizi ya maisha yake. Monica yeye ambaye amekuwa rafiki mzuri kabisa ambaye amekuwa akikupenda na akikusaidia mambo mbalimbali. Yeye anaishi, umesema anaishi maeneo ya jirani tu na hapa unapoishi. Ana familia?
Na yeye ana familia. Kweli ana familia. Tunaishi tu mtaa huu, mtaa unaofuata hapo.
Aha.
Ndio yupo unaona. Kweli ana familia, ana mtoto. Ni dada mzuri kweli. Yaani hana shida, ni mzuri tu hana shida. Na hana ile mambo ya kujivunia vunia, kujisikia wala. Ni mtu mzuri sana.
Okay.
Si unajua yeye ni mtu wa huko Dar, kwa huko Dar. Na alikuja kusurvive huko unaona.
Sasa basi, hebu tuje kwenye historia sasa. Ilikuwaje ukaja Arusha? Maanake umeniambia mwanzo kabisa kwamba wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam, ulikuwa ukiishi kule Dar es Salaam, na imekuwaje kuja wako Arusha, ilikuwaje ukaja Arusha?
Kabla sianza kuelezea, hebu naomba nimpigie hapa kwanza Moni.
Mpigie.
Monica ili msikie wewe na watazamaji, ili wasije wakasema ni muongo.
Sawa. Weka loud kabisa, loud.
Nimeweka loudspeaker.
Sawa.
No. Kama unasikia inaita.
Nasikia.
Halo mpenzi. Halo mpenzi wangu. Halo. Poa vipi? Kwema mpenzi wangu.
Niko poa.
I miss you.
Ndio.
Wapi hiyo mpenzi bwana, na siku ngapi sijapata, nimekumisi, sijapata msosi mpenzi.
Niko kazini, kuna hizo mambo hayajakaa sana maana sijakuja.
Kwa hiyo ni uhakika?
Sijajua, nitakwambia.
Utaniambia?
Kama uhakika.
Ah. Alafu mpenzi wangu, ile shuka ulionipa ile mara ya mwisho, acha ile blanketi. Ah, nilitan ile shuka ile
Eh,
ulionipa ile juzi. Nilitandika hapa, ilipendeza, ilipendezaje hiyo shuka eh. Nikilala hivi nakumbuka Omoni Monica wangu huyo.
Ndio.
Sasa hapa niko live, utakuja kuangalia kwenye channel ya YouTube, nitakupa majina, utakuja kuniona huko. Nimeleta ile simulizi yangu ya VVU. Umesikia mpenzi? Poa basi, mchana mwema, nakupenda sana mpenzi wangu. Mwah. Poa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji.
Naam, hongera sana. Kwa kweli tumemsikia live kabisa ukiongea naye na ameonyesha kwa kweli ni mtu anayekupenda kwa dhati, na mimi nimefurahi umemwambia wazi kabisa kwamba yuko live na uko kwenye simulizi hiyo unaelezea. Sawa sawa. Basi nikupongeze sana, niwapongeze kwa ujumla na nimpongeze pia Monica kwa kuwa na upendo huo wa dhati kukusaidia katika changamoto mbalimbali ambazo nazo, lakini anapambana. Na pia umesema yuko kazini saizi, amesema yuko kazini, anachapa kazi, anachapa kazi.
Yuko kazini, yuko kazini ende. Na huwa kweli sio tu hivi vitu tu ananipa, paka unakuta vihela hela na ananipa, unaona? Brada wa watu yule, ndio nikakwambia yuko ni mzuri. We mtu gani anakupa hii hapa, chukua hii hapa. Chukua hela, ndio anatoa labda ndogo 5,000, 7,000, wengine watasema sasa ndio hela gani 10,000, lakini sio ndogo.
Sio ndogo hiyo, sio ndogo.
Kwa hiyo kuna wengine kwa watasema sasa hela gani ndio unasema nani, wanataka labda niseme eti ananipa 200,000 laki, hapana, ananipa tu vihela vidogo vidogo vya 5,000, 7,000, 10,000, akiwa ana tu hii hapa. Na ananiletea vizawadi vya nani vya aina mbalimbali. Na nikienda pale kwake nakaa naangalia sasa, ndio kama nilivyokuambia mimi nilivyo mlevi, naangalia TV kama yani yuko kwangu. Nimelala pale kitandani naangalia. Kitanda chake ni cha wanaita sofa.
Nimelala pale nimejiwaya naangalia kama kuna kitu kwenye friji pale nitachukua, au yeye mwenyewe atanichukulia, atasema chukua juisi hapa, ananiminia kunywa, au matunda haya hapa ananioshea, ananiwekea na kula, yani kama vile bwanake tunaishi naye.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mtu asiyejua akiingia pale anaweza anaona mbona jamaa kalala kitandani kajiachia. Unaona? Nimejiachia tu naangalia channel mbalimbali napo kama nilivyokuambia ninavyopenda Bongo Movie.
Mm.
Ndio nabadilisha kule naangalia, au naomba hebu nibadilishie. Ndio naangalia, unaona?
Mm.
Ndio akaniambia bwana, ningepata hapa na nini ningekupa hii, yani ningekupa hii TV.
Aha, angekuachia hiyo TV anunue nyingine.
TV ile ya mgongo.
Aha.
Unaona?
Sawa. Sasa tuje kwenye umefikaje fikaje sasa Arusha, ndo mpaka ukaja kukutana na kina Monica na maisha huko Arusha.
Sasa hiyo simulizi nimefika fikaje? Mimi
Lakini tuanzie Dar es Salaam. Ulitokaje kule Dar es Salaam ambapo ulikuwa unaishi kule? Kwanza Dar es Salaam ulikuwa unaishi na familia ama ulikuwa unaishi mwenyewe bachelor? Ulikuwa unaishi na wazazi ama ulikuwa unaishije Dar es Salaam?
Da mimi niliendaga kustruggle. Nilitoka Morogoro kule Kilombero.
Mm.
Wanavyonitazama hivyo watanikumbuka kule Kilombero. Nikaenda ndo kipindi hicho nikaingia Dar. Nilifika pale nilikuwa naishi na kakaangu, mtoto wa mamangu mkubwa, pamoja na babake mdogo. Ndio tulikuwa tuishi hapo. Ndio mimi nilifikia hapo, tulikuwa tumekaa pale sasa. Unaona?
Mm.
Ndugu mtangazaji, ndio huko kunapoenda ili ndio nielezee nilipataje virusi vya ukimwi na mpaka kuja kufika hapa.
Mm.
Sawa, sio niende tena nirudi, yani niende kama utaniruhusu lakini.
Sawa. Na kuruhusu sawa kabisa, endelea tu story yote huko Dar es Salaam na mpaka ulipokuja kupata hiyo changamoto ya virusi VVU.
VVU. Unaona? Kwa hiyo unaona, ndio nikawa maisha pale.
Mm. Mm.
Unaona? Nilikuwa maisha pale nikaenda nayo.
Mm.
Nilikuwa ni sasa hapo mimi sio mwenyeji kivile. Ndio pale Mwananyamala jameni, ni Mwananyamala pale Ngirangwa, kisiwani pale Ngirangwa.
Mm. Mm.
Ndio ilikuwa niko pale, baba mdogo pale kwa na ukumbi hapo anaonyesha video kipindi hicho Bongo Movie hapo inaiti kila Kidedea, kila Fukuto, unaona?
Mm. Mm. Ulikuwa unaangalia angalia movie pale.
Kila Jengua. Ndio pale tulikuwa tuna nani, watu wanaingia kulipia wanaangalia ile michezo, leo Jumapili, leo Jumamosi, unaona?
Mm.
Watu wanaingia kiingilio tunalipia, wanalipia ndio mimi ndio natoza toza pale nauli nini nini nachukua, unaona?
Nani ya baba mdogo, babako mdogo? Mm.
Tunaenda hivyo hivyo, ikifika muda mimi nikanapika, tukishapika chakula tumekula muda fulani najua ndio mimi nikatoa wazo ba mdogo, kwani tusio tunaonyesha na nani video?
Mm. Mm.
Akasema sawa. Sasa tulikuwa tunaonyesha tu ile ni michezo basi, unaona?
Mm. Mm.
Kama unakumbuka ndugu mtangazaji Chazi, enzi hizo ilikuwa ni michezo ile Fukuto, Kidedea, unaona?
Mm. Ilikuwa inavuma sana wakina mambo hayo, Fukuto, Kidedea, kina Jengua, kina Muhogo Mchungu, wakina Bambo, Kingwendu, Maxi, Zembwela, wakina nani, Rei na Kanumba wakati huo wakiwa ndo wanaanza anza kina Rei na Kanumba wadogo wadogo.
Enzi hizo kila Jengua, mambo hayo, kila Muhogo Mchungu, kila nani Bambo, unaona? Hao wote, Zembwela, enzi
Tunakumbuka vizuri sana.
Na kila Beni, unaona?
Kina Beni, kina Waridi, wako hao wengi tu ambao walivuma sana.
Unaona? Walidi, wako walikuwa ni wengi wengi wengi, unaona?
Mhm.
Unaona? Enzi hizo tulikuwa tunaonyesha sasa. Ndio nikaanza kuonyesha ile movie enzi hizo, tunaonyesha movie enzi hizo ilikuwa ni ile nani. Wakati tunaonyesha hizo nani ilikuwa bado sio bado mambo ya kulipia kingamuzi.
Hizo movie.
Ilikuwa bado ilikuwa bado
Kingamuzi ilikuwa haijaanza. Ilikuwa haijaanza.
Sasa na kipindi hicho wakati tunaonyesha movie za kulipia hizi za Kihindi, mara sijui za Kizungu, za Kichina, za kinani, unaona, za Kinigeria, tulikuwa tunachukua nini zile kanda zake zilikuwa ni zile zile kaseti zile zile, kama unazikumbuka zile, unachomeka ile tui, unaona.
Mm. Eh, nakumbuka zile. Eh,
Vizazi vya 2000 hawajui, hawajui, unaona, labda kuanzia 99 huko kurudi nyuma ndio wanaweza wakajua 95 sana sana, unaona.
hiyo hajui. Mm. Kurudi nyuma. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa niko pale na pale tulipokuwa tunakaa, hiyo nyumba ni kwa baba, baba mdogo.
Mm.
Sasa unaona ikafikia na pale kulikuwa kuna mpangaji Na yupo huyo mpangaji na bwana yake. Unaona, jina maarufu pale alikuwa anajulikana Bibi Rusi. Hana mtoto. Unaona, yeye hana mtoto. Kwa nini alikuwa anaitwa Bibi Rusi? Yaani yule Rusi ni mtoto wa mke mwenzio ambaye alikuwa wa huyo baba. Unaona, na huyo baba naye alikuwa ni mganga na ni Wasambaa. Mimi nikamsalimiaga tu yule mama, shikamoo, marhaba. Mimi nakimbia kule, kishamaliza kuoga naenda kule nafungua kuweka mziki nafungulia tu, watu wanaingia pale kuangalia. Tukianza kuweka movie tu tunatoza, watu wanaondoka, tunaweka movie tayari. Sasa siku hiyo, siku moja hiyo ikaenda mwaka sio kwa mwaka uliofuata, enzi hizo za hayati nani Mkapa.
Ndio.
Ndo hapo kipindi cha hayati Mkapa. Sikio mwaka uliofuata huko, miezi imeenda huko, ndo sikio mimi nimeshamaliza zangu kulala, nilikuwa najilalia ndani. Unajua mimi ndugu mtangazaji, mimi naweza nikajilalia tu humu ndani hata kesho yake. Nikasema huu muda ngoja niende kafungua ukumbi, nikaoge, nikafungua ukumbi.
Ndio.
Nikabeba maji yangu, kubeba maji yangu nikaingia bafuni. Yaani ile kuingia bafu napita hivi, yule mama alikuwa amesema tu pale, nikamsalimia tu huyo, nikasema marhaba, nikaenda. Hujambo mdogo wangu, nikamwambia si jambo. Huyo mimi nikaingia bafuni na ndoo yangu kuweka pale. Unajua bafu za daa mara nyingi milango ni safret, unaona safret. So sasa nilivovua nguo yangu nimeitundika hapo. Sasa nilikuwa nikiingia bafuni naingia na kipensi na huku juu ninaye nimetundika, nimebeba ile kopo la maji nataka nijimwagie, mara nikashangaa mtu anaingia, nikamwambia kuna mtu, akawa ameshaingia. Kuingia anakanga tu, yani kanga, ndugu mtangazaji, unaona, akafungua tu ile kanga, hamna kakaangu, au usiogope, usio. Nikamwambia we, nikamwambia mama si huyu, akaambia unajua mimi wanakupenda sana. Mimi ni kweli nibaki kuduai, nimeshika ile kopo la maji hivi.